Yes, wasikilizaji wetu, tuko siku ya leo katika kituo hiki cha hapa cha kahawa ambacho kituo hiki kinaitwa Mataa. Tuko hapa na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, wapo hao kwa ajili ya kutoa hoja zao na tutawasikiliza. Pembeni yangu hapa na shabiki wa Yanga, atajitambulisha kwa majina kisha atatoa hoja zake juu ya klabu yake ya Yanga dhidi hata mpinzani wake. Anamuona vipi katika mechi hizi za karibuni? Brother, habari?
Safi, habari ya saizi bwana.
Nzuri kabisa. Unaweza kujitambulisha kwa majina ili wasikilizaji wetu wakakutambua.
Kwa jina naitwa Chama Nasoro Chama. Ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Unamwonaje mtani wako? Naona siku ya jana akapoteza mechi, imekuwa mechi ya tatu anapoteza sasa hivi.
Mtani sasa hivi kidogo naona na mapungufu kwa sababu kiwango chake siku hadi siku kinaenda kinashuka kulingana naona na baadhi ya kuwepo na wachezaji kutokuwepo kama vile Kagoma, nadhani bwana Kibu Dennis, kidogo walikuwa wanaipa support, lakini sasa naona kidogo hawako vizuri kwa kweli.
Matokeo hayo unayopata unayafurahia au unahuzunika kama shabiki wa Yanga?
Mimi nasema tu kwa sababu jirani bwana muombe njaa, mimi ndio furaha yangu. Kwa sababu anapofanya vibaya mtani mimi napata nafasi ya mimi kuwa namtania vizuri.
Kuna ugomvi gomvi inatokea, mara mkutano wao uliahirishwa au kueleweka ulisha vipi, watu wanalalamika, mara watu wakula ubwabwa, wanasema Mangungu hafai. Wewe unaona vipi hali hiyo hasa ya uongozi wao kwa sasa?
Mimi nadhani tu kwamba watulie na waweze kuelewana ili waweze kupata mwafaka, kwa sababu viongozi nadhani labda walikuwa na jambo zuri tu jema kuwaeleza, lakini sasa nadhani washabiki hawakuwa na uvumilivu. Kitu kikubwa katika mambo ya mpira, ushabiki na upenzi ni uvumilivu. Wavumilie, na kama wana jambo lao basi walitoe katika uongozi, lakini kama wataleta vurugu hawataelewana na watazidi kufanya vibaya katika msimamo wao wa ligi safari hii.
Nyie kama wapinzani wao, nasikia nyie mnatamani Mangungu asitoke, endelee pale pale, maana akitoka mnahisi kama anaweza karibu mambo mipango yenu ya kijasusi zaidi.
Sisi da Yanga Afrika bana, Mangungu akiwepo asiwepo, sisi wembe ni ule ule. Sisi yeye mtani ataendelea tu kuumia kwetu, kwa sababu sisi tuko imara na tumekaa tumetulia. Viongozi wa Yanga Afrika wako imara, injinia pamoja na jopo lake, kwa kweli nawashukuru sana na nawapongeza pia.
Mmecheza na Coastal Union zaidi ya michezo mitano ya karibuni yote hii, mmekuwa mnamfunga bao moja moja. Hii inakuwa inaashiria nini juu ya Coastal Union kukutana naye ushindi unakuwa mfinyu sana afu wa mbinde?
Coastal Union sio timu mbaya, na sisi timu yote tunaicheza kwetu ni kama fainali, isipokuwa Coast ni timu ambayo nayo ina mbinu, na sisi uzuri walimu tuliyempata, hasa mwalimu wa sasa hivi ana mbinu kubwa sana ya kimpira, na namsifu sana sasa hivi huyu mwalimu kwa sababu Coast sio timu ndogo. Kwanza nampongeza na vile vile mwalimu aendelee kumwamini, kwa sababu nadhani hata pengo la Aucho hatukuliona kule tulipokuwa tunacheza na wale Waarabu.
Kwa Duke Abuya aongezewe kama mkataba kabisa, Aucho pengo lake sasa limefutwa.
Pengo lake sasa hivi tutamsahau, tunakwenda tunamsahau Aucho. Duke Abuya alijituma, siku alikuwa yuko vizuri zaidi tena kwa kupokea mipira na pasi zake zilikuwa zinakwenda kwa mtu moja kwa moja, hakuweza kupoteza mpira.
Dube mmempa nini Dube? Maana Dube sasa hivi naona kila mechi anatupia tu Dube. Mmempa nini Dube?
Dube bwana, kwa kweli kwa watu ambao wasiojua mpira ndo wanamkana Dube. Lakini Dube ni mchezaji ambaye ana faida sana, kwa sababu Dube mpira unapoharibika kwanza anashuka nafasi ya chini na anasaidia kukaba ili kuitengeneza defense ya Yanga kuwa imara. Dube tatizo lake ni kwamba labda huenda akawa tu ana psychology ni kwamba anapokuwa anakosa magoli, lakini Dube sasa hivi nadhani amezaliwa upya. Dube amezaliwa upya, naamini atafanya makubwa zaidi.
Unatarajia Dube msimu huu kuwa top scorer labda katika ligi hii?
Iwapo akiaminiwa na mwalimu anaweza akawa top scorer, kwa sababu Dube mimi namwamini na nitaendelea kumwamini Dube. Mimi nadhani jamani, wana Yanga wenzangu, tusimlaumu Dube, tumpongeze, tumpe moyo ili aendelee kufunga. Dube ni mchezaji mzuri.
Kuna Diarra juzi kati atoka kuokota. Wewe ulituma maokoto kidogo kwa Diarra naye aokote kutoka kwenu sasa kijiwe hiki hapa cha Mataa.
Bwana, kwa kweli Diarra bwana, kwa kweli yuko mbali tu. Mimi maokoto yake akija huku nitampatia. Diarra bwana anahitaji pongezi kubwa. Diarra bwana ameonyesha kwamba yeye ni kipa na ni kipa kweli, anaweza kaonekana sasa hivi katika Afrika hii.
Tunaelekea katika mapumziko hapa hivi. Unahisi katika eneo gani klabu ya Yanga sasa mnapaswa kufanya labda ingizo jipya ili muendelee kuwa imara imara na imara zaidi?
Mimi nadhani Yanga sasa hivi tutahitaji tuongeze striker tu mwingine ambaye kidogo anaweza akawa na mikimbio mizuri, kwa sababu striker ambaye tumemtegemea sasa hivi alikuwa injuries, tunamwombea Mungu amsalimu salama jeraha yake apone arudi. Clement Mzize ambaye goli lake lile la Mazembe watu waliliona. Kijana anajitahidi na anapambana. Tumuongezee mtu mmoja ambaye kidogo ambaye anaweza kawa na jicho zuri la kuweza kufunga.
Lakini sehemu nyingine mimi naona iko vizuri, iko vizuri.
Kwa hiyo unahisi kwamba eneo la ushambuliaji ndio linahitaji mtu aongezwe au Mzinze arudi awe fiti zaidi ili Yanga izidi kuwa imara?
Aongezwe mtu na Mzize akirudi, nadhani Yanga itakuwa imara zaidi.
Unamwonaje Budo Mtale? Wanamuita Budo Mtale Messi. Wewe unamwonaje pale na namna anavyocheza klabu ya Simba?
Budo Mtale ni mzuri, mchezaji mzuri, ila mara nyingi unakuta wachezaji wengi wanapenda dribble kukimbia na mpira pasipokuwa na sababu, kwa sababu ule mpira unahitajika uguswe na watu 22. Kwa hiyo kukimbia itategemea, je, nitakimbia katika nafasi gani? Kuna nafasi ambazo zingine haziruhusu kukimbia, ni one touch. Nachukua naweka kwenye nafasi na kwenda naomba mpira, lakini unakimbia na mpira pasipokuwa na sababu, kwa kweli ajaribu kupunguza hicho kitu, kitakuwa kinamgharimu na kupata majeraha mara kwa mara.
Mchezo wa Simba dhidi ya Azam ulitazama vizuri kabisa.
Niliutazama, lakini ule mchezo ulikuwa una mbinu, kwa sababu kocha Libenge ni mkocha mkubwa barani Afrika. Kwa hiyo mbinu zake alizozitumia ndizo zilipompa kupata ushindi. Kwa sababu ukiangalia Matola na Libenge ni tofauti kubwa sana. Matola ni kocha wetu mzawa wa Simba hapa, lakini vile vile atahitaji apate kuwa na walimu wengine, lakini kupewa timu kwa sasa hivi sidhani kama anaweza wakampa, kwa sababu bado hajawa na kiwango kama Libenge.
Matola bado hajana kiwango kama Ibenge, ila Matola amekuwa Simba tangu 2019 mpaka sasa 2025. Katika Matola muda aliokaa huwa amepita zaidi ya makocha 10. Wao Matola naye anafaa sasa apewe timu ya taifa ili naye aweze apewe timu ya Simba kama kocha mkuu ili naye aonyeshe kiwango chake kabisa zaidi kuliko kuwa kaimu kila siku.
Sawa, hayo ni maamuzi, lakini ya wana Simba sitoweza kuyaingilia uongozi wa Simba kwa jinsi wanavyoona. Lakini bado kwa sababu Simba ni timu kubwa barani Afrika, kwa hiyo ilihitaji ipate kocha mwenye CV kubwa. Ndio maana unaona sisi da Yanga Afrika baada ya kugundua matatizo kama haya kuwa tunawapa makocha wetu wazawa, hatuwapondi, ni wazuri, lakini zile renki zao zinatofautiana. Na sisi hili litusumbua nyuma, tulikuwa tunaweka Boniface, mara tuweke Mwambusi, lakini tulipokuja kukaa na kuliangalia, tunaangalia ma CV za kocha ndio zinawapa nafasi ya kukaa Young Africans.
Kwa kumbe kikubwa Simba lazima angalie CV ya kocha ambaye ataweza kufiti katika klabu ya Simba.
Ndio maana yake. La sivyo watahangaika sana. Na ili swala walifanyie mapema, kwa sababu wasipolifanya ya kimataifa hawataweza kufanya vizuri, kwa sababu bado timu yao kidogo walimu wanakuwa hawako vizuri kulingana. Wachezaji ni wazuri, lakini jinsi ya kuwatumia wachezaji.
Mashabiki hapa Simba kijiweni, kijiweki cha mataa hapa Makoroboi, wao wanasema nini baada ya kufungwa jana? Wana kauli gani wanakuja nayo kujitetea labda hapa?
Kwa kweli sasa hivi hawana la kusema, kwa sababu nadhani wengi wamekubali kwamba sasa hivi wao wamechoka. Na wamechoka kweli kweli, kwa sababu jana tu wamepigwa goli 2, sasa hawaelewi huko mbele sijui kipi kitawatokea. Na mimi nikiwa kama mtani wao da Young African, wajipange kweli kweli, wakija kwenye dabi mimi nitawapiga tena hamsa. Sina mchezo.
Kwamba wajipange, wakija kwenye dabi mwezi wa 3 wanakula bao 5 tena.
Watakula bao 5 tena kwa sababu mimi sina mchezo.
Hii Simba ambayo ina Mpanzu, ina Soa, ina Morris Abrahamu, hii ina mpaka sijui nani Maema, Aua, inakula 5.
Itakula 5 kwa sababu itakula 5 kutokana na nini? Mwalimu tu aliyekuja bahati mbaya na sisi kidogo tuliferi, huyu Firozi naye ameondoka na rekodi, na ndio mwalimu ambaye sisi kwetu tuliona afai, ana rekodi yake ya kumpiga mnyama. Unaona bwana, akachukua ngao. Sasa huyu je aliyekuja huyu mwenye CV kabati huyu ndio anakuja kumaliza kila kitu.
Kwa Simba mchezo wa dabi sasa hivi wajiandae, wao ni kipigo tu, hamna namna nyingine.
Ajiandaa. Yaani hakuna aina nyingine. Yeye akija anakuja kuchukua tu za kwake. Amenitunzia pointi 3.
Nani mwenzako hapa ni mshabiki wa Simba hapa mtaani, mwenzako ni nani hapa?
Mshabiki wangu wa Simba hapa naona amenikimbia mapema kutokana na hali ya jana ya tafurani. Kwa sasa hivi hayupo.
Kwa hiyo kijiweni mashabiki wa Simba hawaonekani kwa sasa.
Leo hawaonekani, hata kahawa bwana wamekunywa haraka haraka wameondoka kwa sababu hawana la kutuambia.
Inabidi mwanzo kuonea huruma sasa kusudi wawe na amani sasa katika nchi hii mashabiki wa Simba.
Wajionee huruma kwanza, kwa sababu bwana sisi hatuwezi kuwaonea huruma. Sisi hao ni watani wetu, sisi wakija ni kuwabomoa tu.
Msimu huu tutarajie tena Young Africans kutoa ubingwa tena.
Yaani ubingwa ni wa kwetu, sisi hatuna mchezo. Na sasa hivi hata kwenye klabu bingwa huko kwa kweli watu wakae mkao wa kula, hatuna mchezo sisi.
Kwa hiyo kwamba leo sema afuzu ndo ataenda kufuzu.
Maana sisi watu walituambia bwana nyinyi mko kundi gumu. Sisi tukawaambia bwana eti oh kundi la kifo, wakasema sisi tukawalila kumbe kundi la kifo.
Muuaji ndo mimi, da Yanga Afrika. Walisahau kunitaja. Niko kundi la kifo lakini muuaji ndo mimi.
Kwa hiyo unaona vipi kwenye kundi lao Simba baada ya msimu miwili wameshindwa kupata ushindi, unahisi watatoboa michezo mingine ili wafuzu?
Wao bado wanajipa matumaini kwa wao, lakini mimi kwa mimi nikiangalia itabidi watumie nguvu za ziada sana.
Kwa hiyo bini yako inakuonyesha kabisa wabidi watumie nguvu ya ziada.
Watumie nguvu ya ziada kwa sababu michezo mingine wameshaharibu. Hivyo basi wajipange kwa kweli. Kama wakijipanga vizuri wanaweza, kwa sababu mpira unaweza ukawa na maajabu ya kutokea yakatokea.
Kwa hiyo tunategemea maajabu, tunategemea mpira, yani mpira ulete maajabu.
Tunategemea mpira ulete maajabu kwa sababu kiwango chenyewe tumekiona. Kiwango tumekiona. Ila mimi mechi zangu kwa kweli namshukuru Mungu, Yanga wako vizuri na hata mechi ya Al Ahly Yanga watakuja hawatacheza na pressure kubwa. Watacheza wamerelax kwa sababu wanajua wanacheza mpira na wanacheza mpira na mabingwa wenzao.
Uone kwamba hiyo mechi uliyosema ya Al Ahly itakuwa ni nyumbani na ugenini, au sio? Mechi ndio itaamua timu ya Yanga ata afuzu au sifuzu. Maana yake unaweza kucheza mechi mbili ukafungwa zote. Maana yake ukifungwa mwenzako akishinda Farabati anakuwa amekuzidi point, inakuwa ngumu na wewe itabidi umpate Farabati nyumbani tena.
Mimi kushindwa itakuwa ni ndoto za Linacha kwa sababu kocha namuona tu. Ingawa mimi niko Mwanza, kocha yuko Dar es Salaam, upangaji wa timu nauona na anapanga vile kwa sababu kuna baadhi ya watu wana relax ili waweze kukusanya energy ya kuweza kupambana nao Al Ahly.
Maana yake kwamba hii likizo fupi topita hapa kwa mashindano ya AFCON itafanya Yanga mkusanye nguvu kubwa zaidi tena.
Ndiyo, kwa sababu sasa hivi Yanga mwalimu anawapa nafasi wachezaji wote wanacheza na wengine ambao wanacheza kimataifa wanajaribu kupumzishwa ili kusudi waweze kupata nguvu ya kutosha kupambana na Al Ahly.
Unaeleza nini mashabiki wa Yanga kuelekea likizo hii ambayo tutaenda ligi itasimama, tutakuwa tunafuatilia mashindano ya AFCON. Unaeleza nini hasa mashabiki wa Yanga kama mmoja wa shabiki pia na mwanachama?
Mimi nawachowaeleza ni kwamba jamani, tujitahidi tu kusapoti kwenye mashindano yetu kama haya AFCON, tuwasapoti timu yetu ya taifa. Vile vile tuungane na hasa katika mechi yetu ambayo inaikuja. Sisi fainali yetu, mechi ambayo tutakayokuja kucheza na Al Ahly. Yaani hiyo ndio fainali. Hata wachezaji nawapa nasaha, jamani, tujitume kama tulivyojituma kule na kupata sare na wale Waarabu. Hawakuamini kwa sababu Waarabu waliona hata muda kwamba wamedhulumiwa muda, kumbe muda ni ule ule. Unaona bana, ila Yanga walikuwa wako imara na wako vizuri na wakiongozwa na beki wetu maridadi kabisa Baka. Kwa kweli nawapongeza sana kina Jobu Baka, walifanya kazi kubwa. Djigui Diarra na uongozi mzima wa Yanga Afrika, mjipange vile vile kama mlivyojipanga kwa wale Waarabu.